REA au Wakala wa Nishati Vijijini lengo lake kubwa kupitia miradi hii, na nafikiri na msajili wa wakandarasi, ni kuwatengeneza wakandarasi ambao ni wazawa, wawe mahiri, watekeleze miradi kwa ubora, kwa weledi, kwa ubora na kwa wakati, ili tunakoelekea huko mbele, miaka 5 ijayo, miaka 10 ijayo, hao wakandarasi wasio wanatekeleza tu miradi ndani ya nchi, wao wanatekeleza nje ya nchi ya Tanzania. Kuondokana kwenye kulalamika lalamika, kupitia changamoto ambazo mnazipata ziwafanye muweze kujipanga na kuweza kufanya kazi au utekelezaji wa miradi hii kwa ufasaha zaidi huko mbeleni. Mimi naiona kabisa mbele yenu ni nzuri kupitia Wakala wa Nishati Vijijini, kupitia miradi hii mnaopata ya Wakala wa Nishati Vijijini, mbele yenu ni nzuri.
Kwa hiyo ukiwa na kazi kama hiyo, vipi uhitaji mtu kutoka China? Vipi muhitaji mtu kutoka Ufaransa? Sasa hivi tuna wakandarasi wawili wanatoka nchi za kaskazini za Afrika, Tunisia na Egypt. Tuna wa Afrika Magharibi, atoke huko aje kufanya hapa kazi hizo kweli? Lakini ni vizuri na sisi tukajiuliza kwa nini hawa watu wana penetrate, na msajili wa bodi ya wakandarasi, kwa nini wana penetrate? Mtu ambaye haijui Tanzania iko vipi, havijui vijiji viko vipi, maisha ya huku na ya kwake ni tofauti, alafu mkandarasi wa ndani anapata 10% discount. How comes mtu atoke China aje kuweza kufanya kazi hapa? Majibu ya swali kwamba kwa nini wakandarasi wengi wa nje wanapata kazi, ninawaambia yako kwenu. Mnapata 10% discount, national preference kwenye work, sio Manyama, 10%. Ina maana leo Guangzhou Engineering ikibid kwa bilioni 9, Central, samahani nitatoa mifano tu, ni mfano, Central akabid kwa bilioni 10, bilioni 1 ya ziada, serikali iko tayari kulipa bilioni 1 ya ziada ili Central apate kazi. Central mtoto hapa hapa anajua nguzo zinapatikana wapi, anajua mitaa yote ya Newala, Tandahimba, unaifahamu. Yaani vipi sisi nyinyi hiyo timu hapa, nyinyi mnakuwaje mnaruhusu watu wa nje waje kupata kazi?
Kuna room kubwa sana ya kukuza makampuni yetu, kubwa sana. Umeona wageni wanaokuja, niambie wanachokipeleka REA kwa mfano, wageni wanaokuja ambao huwezi ukazuia kufanya vile, ni kweli huwezi ukazuia kufanya vile. Tuna challenge zetu, tunalaumu REA, alikuwa analaumu kama alivyosema, lakini we have our challenges. Wale wanaokuja, kwa mfano kazi kama alivyosema DG ameeleza vizuri sana, kati ya kazi rahisi kuliko zote ni hizi kazi za REA za distribution. Ile tunaita tu umeme, lakini ingewezekana zile nguzo za fence, chimba shimo, nyanyua, weka waya. Waya ule unasafisha umeme, lakini ingewezekana ni kama electric fence. Kwa hiyo ni kazi rahisi sana. Kwa hiyo wanaokuja, wazao wanaokuja wengi sana, ukiangalia hakuna hata mmoja hata anaingia huko kijijini kufanya ile kazi. Wanakuja kwa sababu gani? Kwa sababu kuna vitu ambavyo tunashindwa kutengeneza professional companies.